Yes. Habari habari mabibi na mabwana, natangazia nyumba ipo Chanika mwisho, haiko mbali na stendi. Kwa mwendo wa kutembea kwa mguu ni mwendo wa dakika 5 mpaka hapa kwenye nyumba. Nyumba yetu yapo, bei milioni 55, mazungumzo yapo. Ipo kwenye mtaa mzuri kama mnavyoona mtaa wake wapo. Nyumba yetu ina vyumba vitatu vya kulala, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina master, ina umeme kama mnavyoona, na barabara mbili za mtaa. Nyumba yetu ni hapo ya kisasa. Nyumba yote imezungukwa na fensi kama mnavyoiona. Nyumba yetu yapo na nafasi kubwa tu, nafasi kubwa ya kutosha. Eneo lake liapo, mjengo wetu wapo, vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, choo cha public toilet, umeme, nafasi kubwa kama mnavyoona wenyewe wadau. Wetu yapo, kwa tuizunguke pate kuiona. Kama mnavyoona wadau, nyumba yetu ina nafasi kubwa sana. Kiwanja chake kina square mita 800. Kuna eneo kama lilivyo, eneo kubwa. Nyumba yetu mpya haijawahi kukaliwa. Bei milioni 55, mazungumzo yapo. Ipo Chanika karibu na stendi kabisa. Nyumba yetu yote imezungukwa na fensi. Nafasi kama mnavyoona, nafasi kubwa sana hiyo. Yote nafasi hiyo. Jumba la kisasa. Wahi mapema uje kujipatia nyumba Chanika mjini hapa. Toka stendi ni mwendo dakika 5 tu. Kama mnavyoona wadau, nyumba na nafasi kubwa, nyumba na baraza mbili, nafasi kubwa ya kutosha. Hapo kuna sitting room, kuna dining room, kuna jiko, kuna master kama mnavyoiona wadau, vyumba vyake vikubwa, sitting room yake kubwa, jiko kubwa, public toilet kubwa, sitting room kubwa kama mnavyoona. Bei yetu milioni 55 tu, mazungumzo yapo kidogo, haiko mbali kutoka Chanika stendi mpaka hapa kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa mguu. Mazingira yake mazuri, nyumba kama mnavyoiona hapo. Wahi chapu, jichukulie nyumba ipo Chanika mji mpya karibu na stendi.